Mungu uko very sensitive, uko makini sana, una hisia kali sana kwa mtu ambaye hazai matunda. Sio rafiki sana ufalme wa Mungu kwa mtu ambaye hazai matunda. Nataka niongee na wewe, umeingia kwenye ufalme, lakini ufalme sio poa sana. Unashtuka kama vile wanasema mtu akiumwa nyoka hata jani dogo anafanyaje? Anafikiri nini? Ni nyoka. Kwa hiyo ufalme very sensitive, ukiona uzae matunda. Na hiki ndivyo Yesu anatumia mfano wa mtini. Na hii alikuwa anatoa hii habari labda siku mbili tatu nne mbele pale, anaenda kumaliza safari yake, anaenda kufa msalabani, aondoke. Alikuwa anaongea kwa habari ya taifa la Israeli kwamba limepewa vingi, limefundishwa vingi, lakini halikurespondi kutumika kama lilivyokusudiwa kuzaa matunda. Sasa leo hatuna tena hilo taifa, linaendelea, linaongelea kanisa, linaongelea mtu, linaongelea wewe, linakuongelea wewe. Yesu ana njaa, maana yake ni kwamba anataka kuona matunda aliyowekeza kwako unazalisha, ufalme wa Mungu unastawi. Anataka kuona ufalme wa Mungu unastawi. Sasa anapoona matunda kutoka kwako hayapati, ndipo anapokasirika.